Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online, ifuatayo ni news update. Mahakama Kuu Kanda ya Dar es Salaam imekubali maombi ya zuio la muda dhidi ya Bodi ya Wadhamini ya CUF inayomuunga mkono mwenyekiti anayetambulishwa na Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa Profesa Ibrahim Lipumba katika shauri lililowasilishwa mahakamani hapo na mbunge wa Malindi CUF Ally Salehe. Jaji wa Mahakama Kuu Jaji Wilfred Ndyasobera ameipiga marufuku bodi hiyo kufanya shughuli zozote zinazohusu chama cha CUF hadi shauri la msingi namba 13/2017 litakapomalizika. Ndyasobera ametoa uamuzi huo mdogo baada ya kupitia hoja za mawakili wa pande zote mbili na kujiridhisha kwamba maombi ya muombaji yalikuwa na nguvu kisheria na kukidhi masharti yaliyowekwa kwenye kesi. Awali Jaji Ndyasobera aliyatupilia mbali maombi ya mawakili upande wa walalamikaji wakiongozwa na wakili Gabriel Malata ya kumtaka jaji asome maamuzi hayo kwa kudai kuwa wanakusudia kukata rufaa katika mahakama ya rufaa juu ya maamuzi ya Jaji Ndyasobera ya kukataa kujitoa katika kusikiliza mashauri ya CUF, ambapo alisema hakuna hoja za kisheria zinazozuia mahakama kuacha kuendelea na shughuli zilizopangwa. Na hiyo ni news update. Jina langu naitwa Esther Msofe. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Global TV Online na kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na kwaheri.
Sibuka Loto tumerudi tena na sasa tunaselema kwa elfu. Baada ya miaka 10, Sibuka FM imerejea tena kuwaunga mkono wakulima na wadau wote wa Sibuka nchini kote. Jishindie trekta aina ya John Deere 5065, boda boda 15, pampu za dawa 50, redio 100, majembe ya ng'ombe 50 na zawadi nyingine kem kem. Jinsi ya kuselema kwa elfu: piga namba ya muamala wa M-Pesa kisha chagua kuweka namba ya kampuni ambayo ni 367777, kisha andika kumbukumbu namba 3538, kisha weka kiasi cha shilingi 1000 kwa tiketi moja. Kata tiketi nyingi zaidi kuingia draw kubwa Disemba 9 mwaka 2017, na draw za kila wiki pia zipo. Sibuka Loto, selema kwa elfu.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu Johni. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.